Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala an-nabiyil ummiyil hadi ila as-siratil mustaqim wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Fayaqulu rabbul izzati wal jalal laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Tatizo si uwepo wa jambo, ugomvi wetu linafanywaje ndilo gogoro linaloenea mtaani. Si uwepo wa jambo, gogoro letu linafanywaje? Wanaoyakataa maulidi, mfano, ikiwa ninyi mnayoyakubali maulidi, mnasema lengo kumtangaza, kumsifu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha mukafinyanga maana hii katika neno dogo, kumbukumbu ama sherehe za mazazi ya Mtume Muhammad. Basi kama ndiyo hivyo, tatizo sio uwepo wa hilo jambo, tatizo linafanywaje? Wote wanakubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alisherehekea kuzaliwa kwake. Wote wanakubali maulidi kuwa yapo. Gomvi letu, mbona mnafanya kwa staili hiyo? Yeye pia alifanya, lakini kufanya kwake yeye alifunga Jumatatu akasherehekea uzazi wake. Ukitoka kipande hicho, sogea hiki tulicho nacho, kuwaombea dua wazee wetu. Wao hawataki hivi, lakini haina maana wanakataa wazee kuombewa dua. Wanakubali na wanasema ipo. Idha mata ibnu adam inqata amalu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au amalin yuntafau bih au waladin salihin yad'u la mahala au waladin salihin yad'u la. Kwa hiyo dua, kumbe kuwaombea wazee dua imo, lakini sio hivyo na ubwabwa juu. Kwa hiyo tatizo sio uwepo wa jambo, tatizo linafanyikaje? Na ushahidi unaotumika kukataa mifumo hii, kwa bahati nzuri ni ushahidi sahihi, hauna doubt. 21 Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Wallahi, kwa hakika pameshapatikana kwenu fi rasulillah, ijazun bilhadfi, ay fi hayati rasulillah, katika maisha mazima ya mtume pamepatikana nini? Uswatun hasana, kiigizo kilichokuwa chema kizuri. Kwa hiyo haigwe yeye. Kama ni kusherehekea mazazi, fanyeni kama yeye. Kama kuwaombea dua wazee, fanyeni kama yeye. Alhamdulillah. Lakini tunasahau hizi ibada zimegawanyika sehemu mbili. Kuna ibadatul muttabaa na kuna ibadatun mutlaqa. Au wengine wakasema wasomi wa sheria, kuna sunnatun muttabaa na kuna sunnatun mutlaqa. Ili unielewe, ngoja nikupe mfano mnaopenda nyie vijana. Kumuandaa mkeo ili muongee, lugha hii naomba ieleweke. Kumuandaa mkeo ili muongee, ile ni sunna. Lakini sunna gani? Ni sunna mutlaka, sio mutaba. Ukitaka uifanye mutaba, itabidi tupate hadithi, Mtume alifanya fanyaje kwani, ili na sisi tufanye kama vile vile. Alitoma sautosini, alichezewa ndevu, na tupite mule mule. Lakini hii ni sunnatul mutlaka, kila mmoja awe na staili yake. Inawezekana staili utakayotaka wewe iwe ndiyo maandalizi, asimame acheze bampingi, wewe unacheka mpaka hali inakubali. Sasa sogea, darasa ianze. Do? Sallu ala nabi. Hii nayo ni sunna, lakini sunna hii ni mutlaka. Lakini sunna ya sala ya tahiyat almasjid ni sunna, lakini sio mutlaka. Hii ni muttaba. Huwezi kuamua mimi tahiyatul masjid leo nitaiswali nikitazama Ibnul Jazari huku Kilwa Road. Itabidi ufanye vile vile mwenyewe alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mfano. Huu ni mfano. Sasa basi, swali langu la msingi katika kuanza kote huko, nipo kwenye kipande cha mwisho cha ile hadithi kwamba ikitokea mwanadamu amefariki, inqataa amaluhu, yanakoma pale, kufa tu, harakati zake zinakoma pale, ila min, kaweka mini isipokuwa amali ambayo inayotokana, ila min, isipokuwa ile inayotokana na thalathi, inayotokana na haya. Ile amali inakuwa ya kwake mwenyewe, lakini chimbuko lake imetoka wapi? Kwenye haya matatu. Ndiyo maana ya min. Lakini tunakubaliana ile pia nayo ya kwake yeye, ile nayo ni ya nani? Sadaqatin jaria. Iwe utasoma sadaqatin, iwe utasoma sadaqatan, iwe utasoma sadaqatun, yote inafaa, tusigombee hapo. Lakini zote soma, zina juzu na hazina mushkeli. Sadaqatin jaria, kwa maana hiyo inakuwa sasa ndio atfu bayani Sadaqatan jaria inakuwa kuna kitendo kimeondoshwa. Na hii kama alivyosema mkwe wangu Sheikh Walidi, tunahamasisha vijana wenzetu kusoma. Ala. Na mifano hii Mungu anaileta mingi hata kwenye Qur'ani. Sayasla naran dhata lahabi, alafu wamraatuhu hammalatu. Kwa nini hammalata? Si wamraatuhu? Ay, wasatasla naran imraatuhu, sifa yake hammalatu. Sifa gani imekuwa hammalata? Kwa nini hammalata na sio hammalatu? Changwalu, sio jue huu tu. Sadaqatin jariyatin, na ukifanya kuwa sadaqatun na kuwa habari ya mubtada ambayo tunakadiria mubtada yake hiya, walaula alhadhfu wattaqdiru la'alima an-nahwa alhamiru. Kama ingekuwa hakuna kuondosha ondosha na kukadiria mpaka punda mungemwona anatia irabu. Lakini nahau ngumu, kwa sababu kuna vitu unatakiwa uviweke, mtu akitazama hakuna, umepata wapi? Basi pale ndo kwenye ugumu wa nahau pale.
Unaona wewe tu, wengine wanasema mbona sioni? Ndio ugumu wa nahau unapatikana pale. Walaula nahwu walaula alhadhfu wattaqdiru la alima nahwu walhamiru. Haya, achana na huko. Au waladin, hapa anza hapa, nimalizie hapa, nikae chini hapa, ndio somo lenyewe la leo. Au waladin swalihin, alafu Mungu akusema da'ila, kasema yad'u la. Somo lenyewe naanzia hapa. Akusema au waladin salihin da'ila, kasema au waladin salihin yad'u, kapachika mudhari litajaddudi walistimrar. Tunataka kurudi kule kwamba Waislamu tunatakiwa kila kitu tumfuate nani? Sallallahu alaihi wasallam. Sijui tunanisikiliza uzuri. Darasa linalozungumziwa aliyekufa ni mzazi, na sisi kila kitu tukopi kama alivyofanya nani? Mtume. Yeye hakufiwa na wazazi wake, ili na sisi tuombe dua kama aliomba Mtume. Aliomba dua gani? Au sieleweki? Tunakubali kwamba dua kuwaombea wazazi ipo, lakini sivyo mnavyofanya nyinyi. Tufanye vipi? Tumuige Mtume. Tumekubali tunataka kumuiga Mtume. Sasa tunamuigaje? Mtume aliomba dua gani? Mtume wazee wake hakuwaombea dua. Haya, tumfate nani? Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidina almahdiyina. Abubakari aliomba dua gani? Umar aliomba dua gani? Uthmani waliomba dua kuombea wazazi wao, na mzee Ali. Hawa si ndio khulafai rashidin? Sasa kama kule hakuna dua aliyoombea wazazi, maanake hii ni baada ya kufa moja, na sio baada ya kufa tu, ni yadu, ni siku zote. Unaweza ukaniletea ile ya kuswalia kwenye jeneza mara moja tu. Hii sasa yadu sio mara moja. Sijui inaeleweka eleweka? Maana wasema ipo ile ya kwenye kuswalia jeneza, Mtume alikuwa anaomba ile kila siku, kwa sababu ni yadu tajaddudan wastimrara. Na ndio mfano mara nyingi kupenda kutoa. Angalia katika kisa cha Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, alisema ya bunayya inni ara anni adhbahuka. Tuseme lugha gani? Mimi ninaota hivi sasa, lakini ndo wanaongea. Unaotaje? Mbona uko macho? Inni ara alafu anni adhbahuka, lugha gani? Ala, kumbe kilichokusudiwa kwamba Ibrahim tafsiri yake hakuota mara moja, hakika mimi huwa naotaota. Huwa yani hizi ndoto zimekuja, kavumilia, ngoja niseme. Ndio tafsiri ya kuleta maneno hayo. Lugha ya Kiarabu lazima ieleweke. Sasa Mtume anasema awaladin salihin yad'u la, ni endelevu. Dua ipi? Huwezi kuiona. Kwa hiyo tunabaki kwa sura hii sasa, itakuwa sunna gani? Mutlaka. Sisi tunasoma usuli, kwa hiyo itakuwa sunna mutlaka. Sisi tumeteua hii, wewe unagoma kwa kigezo kipi? Basi maneno yangu napenda kuyasema, kanuni ya kiusuli ndio ninakaa nayo, kama mmenielewa. Tarku listifsali fi hikayati alhali ma'a wujudi alihtimali yunazzalu manzilata alumumi fi almaqali wa yahsunu bihi alistidlalu. Kule kwenye Sahihi Muslim, kama kipo mbali sogeza Riyadhu Salihina, hadithi hii pia wamechomekwa, lakini ipo katika asili yake katika Sahihi Muslim. Moja ya masiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini, akakuta kamba kutoka nguzo mpaka nguzo, ikamshtua. Hii kamba ya nini? Masahaba wanaogopa kusema kwa sababu aliyefunga mtu wa ndani. Mmoja akachomoka akasema, mkeo huyo, mkeo ndo kafunga hii, kwamba usiku akiswali swali akichoka anakamatia ili asianguke. Mtume akasema kata kata hii. Vipi? Mwisho akasemaje Mtume? Kila mmoja aswali kwa mujibu wa nguvu zake. Mmeiona hadithi ilivyokaa hiyo eh?
Sahihi. Kuna watu wanasema mwisho 8. Mtume kasema mwisho kila mmoja aswali kwa mujibu wa nini? Liyusalli ahadukum ala nashati. Wewe unasema mwisho 8, kakwambia nani? Yeye nashatu yake Mtume 8, na alikuwa rakaa moja anapiga Bakara nzima. We inna atainaka unataka mwisho 8. Hivi hadithi umeielewa we?
Sallu ala nabi.
Tarkul istifsali fi hikayati lhali ma'a wujudi lihtimali yunazzalu manzilata alumumi fi lmaqali wa yahsunu bihi listidlalu. Kutofafanuliwa maelezo, ikiwa inawezekana kuwa hivi na vile kikanuni ya kisheria, hilo linawekwa katika sura ya am katika maelezo, na inatosha kwa maelezo kama hayo kuwa ndio ushahidi wako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, au waladin salihin yad'u la, tumuombeeni dua za aina yoyote wazazi wetu. Ibn Qudama katika Al-Mughni kasema maneno mafupi tu kwamba ikiwa maiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ikiwa maiti huadhibiwa kwa niyaha, ombolezo mbovu ya ndugu zake, yanaadhibiwa. Uadilifu wa Mungu uko wapi ikiwa watu wake watasoma Qur'ani asisamehewe? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.